Miongoni mwa habari ambayo ilitrendi kweli kweli katika mtandao wa TikTok ni habari kumhusu mwigizaji nguli kweli kweli wa filamu za mapigano nchini Tanzania. Hapa na mzungumzia J Plus ama Jimmy Mponda ya kwamba amefariki dunia. Hivyo basi pacha wake katika filamu hizi za mapigano, hapa namzungumzia Seba ama Inspector Seba, ameweza kufunguka ukweli kuhusiana na sakata ambalo linaendelea. Huyu hapa Seba, tumsikilize japo kidogo.
Jimmy yupo, afu tuko kamili gado. Jimmy yuko vizuri, anafanya mazoezi, anaishi maisha yake mazuri. Seba niko vizuri.
Naam, huyo ni Seba ameweza kufunguka kuhusiana na rafiki yake pamoja na yeye ya kwamba Jimmy Mponda, Jimmy Master J Plus yupo anaendelea na maisha yake kama kawaida, anafanya mazoezi kama kawaida na maisha mengine yanaendelea tena, anaishi vizuri kweli kweli, kwa maana ya kwamba J Plus ama Jimmy Mponda, Jimmy Master yupo. Lakini pia Seba akagusia kuwa yeye mwenyewe yupo na anaendelea vizuri, anafanya mazoezi, lakini pia anakula vizuri na maisha yake ni mazuri kweli kweli. Hivyo kwa wale watu ambao walikuwa na wasiwasi ya kwamba Jimmy Mponda J Plus ya kwamba amefariki dunia, hapana, Jimmy Mponda yupo na anaendelea na maisha yake kama kawaida. Ni pengine tu watu hawa waoni katika skrini ama hawa waoni wakitoa picha mpya ama filamu mpya, lakini watu hawa wapo ambao walitikisa zaidi miaka ya nyuma kupitia filamu zao kama Misukosuko, lakini pia filamu kama The Foundation ni miongoni mwa filamu zao bora kweli kweli. Mtazamaji wa Best TV, wewe unaikubali filamu gani kali zaidi ya hawa jamaa wawili, Misukosuko ama The Foundation? Lakini pia kati ya J Plus na Seba, wewe unamkubali nani zaidi kati ya J Plus na Seba? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.